Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Neema ya kwanza ya kuokoka, Waefeso sura ya 2 mstari wa 9, mpaka ukabidhi maisha yako kwa Yesu. Inasema maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani itokanayo na matendo yenu, ni kipawa cha Mungu. Mtu yoyote asije akajisifu. Hata waliokoka wakati mwingine wanakata tamaa juu ya kutoa fedha, juu ya kumtolea Mungu, wanakata tamaa. Mara nyingi walokole kazi yetu sisi maombi tu. Bwana niwezeshe, Bwana niinue. Fungua mkono mara nyingi wa sisi walokole. Tumekinga ngumi kama Tyson na 200. Amen. Sadaka zetu, bahasha zetu, sikana kwamba hatuna hela. Hii neema ya sehemu ya pili. Neema ya kwanza ya kuokoka, haleluya. Neema ya sehemu ya pili, amen, ya kutuwezesha uwezo wa kimbingu wa kutembea kwenye dunia hii ya madeni, dunia hii ya makwazo na magonjwa, dunia hii ya umaskini, dunia hii ya mafarakano. Tunahitaji neema ya Mungu peke yake. Dunia hii ya kodi ya nyumba. Hakuna kitu kigumu kama kodi ya nyumba. Unaweza ukamwamkia baba mwenye nyumba usingizini, shikamoo. Kodi iko pale pale, shikamoo. Dunia ya kustaafu. Na hasa mchungaji kama mimi mstaafu. Hey, lazima uzoee ukubali kufa kwanza. Hela ile yote ya mafao ule iishe, uanze upya. Hey, na unaweza ukaota mshahara usingizini. Ujumbe umeingia kwenye simu, nafikiri mshahara. Ukichungulia bado pointi 2, cheza mchongo. Amen. Sisi tunanunuliwa kuku, kikaa hivi kuku kwa mchungaji, kuku kwa mchungaji. Siku moja unaweza ukaota kuku juu, umelala hivi umestaafu, utasikia kuku kwa mchungaji, lete, kuamka no kuku. Unahitaji neema ya Mungu. Amen.